Bana mwiyae lwala lolo mukalunga tamwiyae bana mwiyae nakuele bwanga bwamisha kuele mtima nakuele bwanga bwamisha kuele mtima nakuele bwanga bwamisha kuele mtima nakuele bwanga bwamisha kuele mtima. Ya bana mwiyae, cha kwanza bana ni watoto. Bana mwiyae, bana mwiyae, nyie watoto mkuje. Nakuele bwanga bwami sikuele mtima, nilikupatia dawa yangu, sijakupatia roho yangu. Yana kupatia vya juu juu, ila sijakwambia vya kiundani sana zaidi.
Cha kutokea hapa Msambya TV. Mimi ni Sebastian, tumekutana na Dogo Alpha kukuletea habari popote pale ilipo, lakini pia utamsikiliza na utajua mengi sana kutokea hapa leo. Habari yako?
Poa.
Uko poa?
Ya.
Umetisha mwanangu.
Unyama.
Mbali na Dogo Alpha, unafahamika kwa jina lipi lingine?
Dogo Alpha tu manya hasa wanu wana bunja kaini Yesu ava achana.
Okay, asante sana. Wewe ni miongoni mwa wasanii hapa kwetu camp. Unafanya vizuri, lakini pia kuna wimbo ambao umefanya vizuri. Unahisi kwamba kazi imetokana na nini hasa?
Hamna, nguvu tu ni nguvu bro.
Okay.
Yeah.
Na muziki ule, idea ile kwanza ilitokea wapi?
Idea, aliyetoa idea pale ni mimi mwenyewe bro.
Okay.
Yeah.
Na kuna lugha ambayo inazungumziwa mle. Ni lugha ipi hasa? Ndio mtazamaji anataka kufahamu lugha ile ambayo mmeimba pale.
Ya, ile ni lugha ya Kiluba.
Okay.
Ya lugha za Kibantu.
Naam.
Yeah.
Kwa maneno machache unaweza ukatafsiria kwa wale ambao hatuelewi hiyo.
Ni Kiluba tu bro. Yeah.
Okay, tunaomba basi tuimbie kidogo sasa. Maana tulikuona tu kwenye TV zetu nini mtandaoni, tuimbie sasa tujue ni wewe unafanya vizuri namna ile.
Bana mwiyae lwala lolo mukalunga tamwiyae bana mwiyae nakuele bwanga bwamisha kuele mtima nakuele bwanga bwamisha kuele mtima nakuele bwanga bwamisha kuele mtima nakuele bwanga bwamisha kuele mtima. Yesu awachana.
Aise, huyu ndio Dogo Alpha sasa ambaye alikuletea wimbo mzuri ambao unausikiliza mara kwa mara. Lakini pia mbali na muziki, wewe ni mtu gani kwa jamii?
Mimi ni mtu wa kawaida tu bro, lakini nafanya kazi zangu za asili, uganga wa jadi.
Uganga wa jadi.
Yeah.
Ilikuwaje ukapiga muziki na uganga wa jadi pia?
Inategemeana. Yeah. So unajua kazi yenyewe nafanya, yani nafanya mambo ya muziki ndio kazi yangu.
Okay.
Yeah.
Safi sana. Na kuna kitu ambacho tunatamani kukisikia kwenye mahusiano sasa. Una mke, mchumba, nini?
Yeah, nina mke bro.
Una mke mmoja?
Yeah.
Mmoja kabisa?
Yeah.
Mademu?
Hamna, sinaga demu tena.
Okay. Ulikuwa naye zamani?
Zamani.
Kipi kilichosababisha sasa unaachana na demu ukabaki na mke wako?
Nimependa mke wangu maana sitaki shobo tena na wanawake.
Okay.
Yeah.
Tuzungumzie kwenye swala zima la wimbo wenu ambao mmeutoa. Mpaka sasa una manufaa gani ambao mmepata tayari?
Tukija kuongea bana mwiyae, cha kwanza bana ni watoto. Bana mwiyae, bana mwiyae, nyie watoto mkuje. Na kuele bwanga bwami sikuele mtima, nilikupatia dawa yangu, sijakupatia roho yangu. Yana kupatia vya juu juu, ila sijakwambia vya kiundani sana zaidi.
Okay.
Yeah.
Okay, shukrani sana. Sasa tutegemee nini katika mwezi mbali na huo muziki ambao tayari mmeutoa? Tukiangalia mwezi sasa tumeanza sasa.
Yeah. Kuna ngoma kali tu bro. Nilitoa pale na Kakawizi, ni ngoma kali. Afu unahitaji support sana. Yeah.
Ni wimbo upi ambao unaupenda kati ya nyimbo ambazo wewe tayari umezitoa?
Hakunaga wimbo naweza nikaongea huu napenda au sita. Yaani nyimbo zangu zote nataka. Maana naikaa chini nikifikiria nafanya hii kazi lazima itaenda. Kwa hiyo hakuna wimbo napenda au wenye sipendi. Zote napenda.
Watu wamesema kwamba watu wanasema kwamba umetumia nguvu ya ziada ili kwamba wimbo uende. Hii imekaje?
Hamna, ni uongo. Maneno ya watu, maana wanaelewa Dogo Alpha ni mganga wa jadi, lazima atafanya ya kufanya. Lakini kwenye mambo ya muziki hapana bro.
Unaamini msanii gani ambaye anafanya hayo mambo kwa kutirisha nyimbo zake?
Hamna.
Hayupo.
Yeah.
Mbona unaongea kwa mashaka bro?
Hamna bro, hamna. Yeah, nakataa mimi.
Okay, safi sana. Kwenye mtandao tumemwona Mr. Champagne ambaye yuko Bujumbura sasa. Ameweza kuzungumzia huo wimbo wako. Kwanza wewe ulijisikiaje kuona clip zile za Mr. Champagne?
Raha sana bro, unyama kabisa. Si unaelewa msanii mkubwa akija ku comment nyimbo inakuwa furaha sana. Yeah. Labda nilikuwa sitegemea labda inaweza ikawa vile. Kwa imetokea sasa.
Mbali na hiyo sasa, kwenye swala zima la uganga wa jadi, vitu gani hasa ambavyo wewe unawasaidia jamii kwamba akija kwako watapona namna hii au kuna vitu ambavyo watakavyopata kwako?
Mimi nafanya kazi nyingi sana. Sana tu. Yani kama una tatizo ya mapenzi, sijui umeparalyze, sijui yani vitu vingi tu. Njoo tutafanya kazi na kusaidia.
Okay.
Yeah.
Gharama zako?
Hamna, kwa bure tu.
Kwa bure.
Ukihitaji sasa, bro wananifanyia kazi ya sabuni hiyo, basi nitashukuru.
Okay. Akija mtu kufanya kazi na wewe kwamba bwana, nataka wimbo kutokana na wimbo wako ambao umeweza kufanya, umeenda sana, nataka wimbo na wewe, gharama zake zinakuwa ziko vipi?
Gharama. Maana pale gharama ni nyingi tu bro. Gharama ni nyingi. Ukija tu tupige ngoma, niandalie kama 500,000 hapo tunafaa ngoma.
Okay.
Yeah.
Gharama ambazo mliweza kuzifanya kwenye ule wimbo wenu sasa ilifika mpaka kiasi gani?
Ile Bana Muyae tulifanya gharama nyingi, maana kwa huku tukiongea kwenye gharama ya Afrika ilikuja kufikia kama milioni 2.5 hivi.
Okay. Okay.
Yeah.
Audio na video vyote.
Hamna. Tukitia na audio tena, yani tena naweza nikaongea ni milioni 2.5 ya kutosha kweli. Yeah.
Okay, shukrani sana bwana. Ulikuwa na mimi Sebastian, lakini pia umeweza kumsikiliza Dogo Alfa. Bwana ni moja ya wasanii ambao wamefanya vizuri katika mwezi ambao umepita kwa wimbo ambao waliutoa bwana, mpaka ulizungumziwa mambali huko sana. Kwa kama ni mara yako ya kwanza kuweza kutembelea channel yetu, jaribu kusubscribe, lakini pia kulike, kushare na kucomment ili kuweza kuwa wa kwanza kupata updates zetu mbalimbali. Asante sana.